Hamasa zinazoendelea hapa kwenye makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani umeziona kama hivyo ambazo mashabiki wamejitokeza kwa wingi na hamasa imekuwa ni kubwa kweli kweli. Nazungumza na ALLY Kamwe kujua mipango halisi ya siku ya kesho tarehe 2 mwezi wa 11. Mchezo ni kombe la shirikisho Afrika hatua ya playoff. Tuzungumze na Ali. Sheikh, vipi?
Safi, niambie.
Mzima?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu bwana.
Bana, pale juu nimekuona speech kali, vocal inatoka, energy, concentration. Hongera.
Shukran, nipo kwenye timu kubwa, timu yenye mashabiki bora. Kwa hiyo ukiwa kiongozi wa hii timu bila shaka unajivunia sana kufanya kazi kwenye taasisi bora. Mashabiki naona wameenjoy, na tofauti ya Yanga na timu nyingine, Yanga tukiwa na mambo yetu kama hivi, mashabiki tunajua tunapoenda kukutana. Sisi hatukutani kwenye sehemu zinazouzwa pilau sijui nini, hapana. Tunakutana klabuni kwetu, na sio tu klabuni, tunakutana gorofani. Tunakutana gorofani, tunakaa tunajadili mambo yetu. Ndoto yangu ambayo niko nayo ni kutengeneza vikundi vikubwa vya hamasa kwa klabu yetu. Safari ambazo nimesafiri, hasa hii ya kwenda Sudan, nimepata nafasi ya kuzungumza na wale mashabiki wa Al Hilal ambao ndio kundi kubwa la hamasa pale. Nikazungumza nao wakanifundisha jinsi ambavyo walianza, na naanza na mimi taratibu taratibu wa kushirikiana na viongozi wa matawi, viongozi wa hamasa, tujenge makundi makubwa ya kushangilia. Tuna propose majina mawili ambayo tayari uongozi umeshayapitisha. Tutakuwa na kundi moja ambalo linafahamika kama Green Bees, nyuki wa kijani. Tutakuwa na kundi lingine linafahamika kwa jina la Yellow Bees, nyuki wa njano. Kwa haya makundi mawili makubwa ndiyo yatakuwa makundi ambayo yanaongoza hamasa za Young Africans kwenye michezo yote ambayo tutakuwa tunacheza. Zile clip ambazo ulikuwa unaziona watu wakirekodi sijui kwenye michezo ya wenzetu wakiwa wanacheza huko nje, mtaanza kurekodi Young Africans wakiwa wanacheza. Ni swala la muda, tuanze kufundisha huu utamaduni kwa mashabiki. Unaweza kuona ni mwanzo, lakini mwitikio ni mkubwa sana. Zaidi ya watu 500 wamekubali kwa hiari yao kuingia kwenye haya makundi na kuanza kushangilia. Kwa hiyo hatuwezi kushangilia kwa kupiga kelele, tunatengeneza muundo pamoja wa kushangilia. Tushangilie kwa sauti moja, tuwe na nyimbo zetu. Na umeona nyimbo ya Young Africans, nyimbo inavutia, nyimbo ina hisia, nyimbo ukiisikiliza unaona yes, timu kubwa inaimbiwa sasa hapa.
Ali, hichi ambacho nimekiona leo pale juu, mashabiki namna wanavyoimba, namna wamejiandaa, umejifunza kutoka Sudan ambapo mchezo ulikuwa ni dhidi ya Al Hilal.
Yeah, kabisa. Unajua mimi ni meneja wa idara hii ya habari na mawasiliano ya klabu ya Young Africans. Nikisafiri, yes, nakwenda kuisupport timu yangu, lakini ziko observation ambazo nifanye kwenye mazingira tofauti. Ukifika kwenye mazingira kama ya Sudan, unakuta mashabiki wao wana muundo mzuri wa kushangilia. Kuna vitu ambavyo wewe unajifunza ambavyo unaamini hivi naweza kwenda kushare na watu wangu vikawa sahihi. Kwa hiyo mimi nikasema nikifika kwenye hizi nchi najifunza utamaduni. Sasa Al Hilal wana utamaduni mzuri sana na mashabiki wao, na wana kundi lenye nguvu sana pale. Naitwa Blue nini? Sijui Blue Lion. Yes, Blue Lion. Na kundi la Blue Lion pale lina nguvu sana Sudan. Kwa hiyo nikajaribu kuzungumza na baadhi ya viongozi wa matawi nilivyorudi, nikazungumza na vikundi vya hamasa na wakanipokea wazo langu, wakaniambia tunakusupport kwa 100%. Nikazungumza na viongozi wa Young Africans, wakaniambia go ahead, tunakusupport. Kwa hiyo hili wazo, hivi vikundi vina baraka ya uongozi wote wa Young Africans, kuanzia kwa Rais Engineer Hersi Said, kuja kwa makamu Arafat, kwenda kwa wajumbe wote wa kamati ya utendaji mpaka mtendaji wetu mkuu, wote wamebariki Young Africans kuwa na hivi vikundi vya hamasa. Kwa hiyo hivi ni vikundi ambavyo uongozi utakuwa unavisupport kuhakikisha vinasimama. Vinajiendeshaje? Haya ni mambo ambayo nilijifunza na nimesha share na watu hawa na wako tayari kuvisimamisha.
Kesho tunakwenda kushuhudia mchezo. Nataka kufahamu mipango kuelekea siku ya kesho kuanzia asubuhi mpaka ambapo mchezo utatamatika nje ya uwanja. Kwanza hali mmejipangaje?
Kesho tuna mambo mawili makubwa kabla jambo kubwa la tatu halijaanza, kwa maana ya mchezo kuanza. Asubuhi kuanzia saa 2 kamili asubuhi tutakuwa tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Wote mnafahamu tuna hamasa ambayo tunaendelea nayo kwenye mitaa mbalimbali ya jiji Dar es Salaam kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania kupata chanjo ya Uviko 19, lakini pia kutoa elimu kuhusu virusi vya Ebola. Kwa kesho inshallah tutakuwa tumefunga pale tent letu kubwa, tutakuwa tuna wasanii mbalimbali ambao wanaburudisha pale, tutakuwa tuna event moja kubwa sana pale nje. Kwa hiyo mtu akija kesho anapata elimu, anapata chanjo na anapewa pia tiketi ya kwenda kutazama mchezo wa Young Africans na Club Africain. Hii tiketi tunayoitoa ni tiketi ya kumfariji yule ambaye ameamua kwa hiari yake Kujikinga yeye, kukinga pia na watu wengine, kwa sababu ukichanja wewe ukiwa na kinga, si wewe peke yako, unakinga pia na familia yako na watu unaowapenda. Kwa hiyo tukasema huyu mtu asiondoke tu hivi hivi, tumpe tiketi akapate burudani ya Young Africans. Lakini apart na hilo, kesho timu yetu ya Kilinet itakuwa pale kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Tutahakikisha mashabiki wote, wanachama wote ambao wanapenda kujisajili na mfumo wetu wa kidigitali, aidha uwe shabiki wa Young Africans au uwe mwanachama wa Young Africans, kesho fursa iko wazi kabisa. Unafika Benjamin Mkapa na taarifa zako, ukiwa na kitambulisho chako, utajisajili pale pale na tawi lako litakuidhinisha pale pale na utapewa kadi yako kesho pale pale. Yani hakuna kuchelewa. Unaingia, unaandika taarifa zako, tawi linakuapprove, unapiga picha yako, unapewa kadi yako, aidha ni mwanachama au ni shabiki wa Young Africans. Kwa hiyo niwaombe pia mashabiki wa Young Africans kesho mapema asubuhi wawahi Benjamin Mkapa. Kwa wale wote ambao hawajapata bado kadi zao za wanachama, hawajapata pia kadi zao za mashabiki, kesho mapema timu yetu ya Kilinet itakuwepo pale. Kwa hiyo ukija ujue unakuja kama mtu asiyekuwa na kadi na hakuna foleni, unapata kadi yako, unashangilia mchezo ukiwa tayari wewe ni mwanachama wa Yanga ambaye unatambulika kwenye mfumo wa kidigitali. Kwa hiyo baada ya mambo hayo mawili tunakwenda uwanjani kwenye jambo la tatu. Inshallah, kwa maandalizi ambao unayaona, kwa muunganiko ambao unauona kwenye mechi hii Young Africans tulivyo, tuna nafasi kubwa sana kupata matokeo siku ya kesho.
Kwa namna ambavyo mmejiandaa vyote kwa vikundi vya mashabiki na hamasa ambazo unazifanya, tuna asilimia ngapi za uwanja wa Benjamin Mkapa kwa full house?
Mimi sijai kuwa na shaka na mashabiki wa Yanga. Changamoto ambayo tunaipata kesho ni siku ya kazi na mchezo unachezwa saa 10 jioni. Kwa hiyo najua mashabiki wa Yanga kama ambavyo napokea ujumbe wao wakiwa wanatoka mikoa mbalimbali wanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huu, basi hawa wa Dar es Salaam kesho watafanya kila linalowezekana kuja Benjamin Mkapa kuisupport timu yao. Niliwaambia hili jambo, huu ni mchezo muhimu sana kwetu kwa sababu tumeshateleza kwenye Champions League. Huu ndo mchezo ambao lazima tukatoe jasho letu lote kuhakikisha timu ina qualify kwenda hatua ya makundi. Kwenye hizi mechi mbili za nyumbani na ugenini, kama utashindwa kutumia vizuri uwanja wako nyumbani, bila shaka uwezekano wewe qualify unapungua sana. Kwa hiyo tunataka tuutumie vizuri uwanja wetu wa nyumbani. Ndio kauli ambayo hata kocha wetu ameitamka leo mchana kwenye press conference. Lazima tukatumie uwanja wetu wa nyumbani vizuri ili Young Africans ipate michezo mingine ya Afrika msimu huu. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Timu inayoongoza ligi, bingwa wa mtetezi, timu ambayo haijafungwa michezo 45 ya hapa nyumbani inashindwa kucheza hatua ya makundi. Hatuwezi kukubali hilo. Tutapambana. Kama sisi ni wakubwa nchi hii, lazima tuiwakilishe nchi hii kwa ukubwa wetu, kwa kuiwakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Tumeshateleza kwenye Champions League, lakini hatukuteleza tupu. Tuliteleza na kujifunza, na kesho inshallah tutakwenda kuwaonyesha Watanzania wote nini Young Africans ilijifunza kwenye michuano ya Afrika msimu huu.
Kikosi kiujumla, nyota ambao wapo majeruhi na ambao wako sawa ni wangapi kwa wangapi?
Na subiri bado kupokea taarifa rasmi ya daktari kwa sababu timu leo ilitrain tena asubuhi mazoezi yake ya mwisho. Kwa hiyo nafikiri mpaka kufikia majira ya usiku leo tutakuwa tumeshawatangazia mashabiki na wanachama wetu squad yote ya Young Africans ambayo iko tayari kucheza mchezo wa kesho.
Tumezungumza mengi na Ally Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, kwenye kiti ambacho amekizungumza kuelekea mchezo wa kesho Yanga dhidi ya Club Africain kutoka nchini Tunisia. Matumaini yangu ni kwamba umemuelewa kwa wingi kweli kweli kile ambacho amekizungumza hapa. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, niite Diego. Hii ni Mpenja TV, subscribe, bonyeza alama kengele. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Kwaheri.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.